Wahariri, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote niungane na waliotangulia kuzungumza kwamba tunamshukuru Mungu kwa kupata fursa tena ya kukutana na nyie kwa ajili ya kuzungumzia mafanikio ya taasisi yetu ya TANROADS katika miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nasimama hapa kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TANROADS kumwakilisha kwa ajili ya jambo hili la kueleza mafanikio. Na utaratibu ulioanzishwa na msajili wa hazina tunaona ni utaratibu mzuri ambao yamkini ulikuwa unakosekana, lakini sasa hivi tutapata nafasi ya mara kwa mara kuzungumza na nyie kwa ajili ya kuwajulisha tunayoyafanya. TANROADS ni taasisi ya umma, ni wakala ya serikali iliyosajiliwa mwaka 2000 kwa sheria ya Executive Agencies Act ya mwaka 97 na ilianza kazi zake rasmi Julai 2000. Na kazi kubwa ya TANROADS ambayo imelenga kuanzishwa kwake ni kwa ajili ya kuimarisha ujenzi, ukarabati, usanifu na matengenezo ya barabara na madaraja kwenye mtandao wa barabara za taifa ambayo inajumlisha barabara kuu au trunk roads na barabara za mikoa. Hapo baadaye mwaka 2017 kama sikosei, pia iliongezewa jukumu la kusimamia ujenzi wa viwanja vya ndege, na jukumu hilo hapo awali lilikuwa linafanywa na mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini jukumu la ujenzi likahamishiwa TANROADS ili TANROADS liendelee kusimamia, japo matengenezo na operation ya viwanja vya ndege iliendelea kwa chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege. Wakala wa barabara inasimamia barabara za kitaifa kama nilivyosema zenye jumla ya kilomita 37,225.7 na imegawanyika katika makundi mawili: barabara kuu ambazo ni kilomita 12,035 na barabara za mkoa kilomita 24,889 ambazo ndio zinafanya jumla ya kilomita 37,225. Na mtandao wa barabara unaosimamiwa na TANROADS wenye lami kwa sasa hivi ni takriban kilomita 12,028, ikiwa ni ongezeko kubwa sana kulinganisha na kilomita takriban 4,000 kasoro ambazo zilikuwepo wakati TANROADS ilivyokuwa imeanzishwa. Na katika mtandao huo pia kuna madaraja takriban 9,563, kati ya hizo 4,367 ziko kwenye barabara kuu na takriban madaraja 5,196 ziko kwenye barabara za mikoa. Hali ya barabara katika kipindi hiki cha miaka mitatu tunayozungumzia imeendelea kuimarika pamoja na changamoto tulizozipata hapa kati za mvua za El Nino na kimbunga cha Hidaya, lakini hali ya barabara kwa ujumla wake imeendelea kuimarika na mwaka 2001 katika zile barabara zilizo katika hali nzuri na wastani zimeongezeka kutokea asilimia 88 kufikia takriban asilimia 90 kwa sasa. Mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ni mengi sana. Ukweli tukitaka kuyataja yote tunaweza tusiyamalize, lakini japo kwa wasaa huu tuliopata tunaweza tukayataja machache, alafu tunavyoendelea kukutana tena au tunavyoendelea kujadiliana tutaendelea kufafanua na ikiwezekana kwa siku zingine kutoa pia taarifa zingine za mafanikio mengine ya kina. Kutokana na muda uliopo, basi tutayataja tu yale machache ambayo yatatupa picha nzima ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, ambapo katika hii awamu ya sita kuna jumla ya kilomita takriban 15,344 na madaraja 32 ambazo zipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kati ya hizo Kilomita takriban 1198.5 za barabara zimekamilika kujengwa na jumla ya madaraja makubwa 9 pia yamekamilika kujengwa na takriban kilomita 2034 zinaendelea kujengwa na madaraja matano pia makubwa yanaendelea kujengwa na jumla ya kilomita takriban 2053 na madaraja mawili yako katika upembuzi yakinifu tayari umekamilika kwa ajili ya kuzijenga. Hizi ni hizi madaraja makubwa, na takriban jumla ya kilomita 4734 na madaraja 10 yapo kwenye upembuzi yakinifu na usanifu wa kina unaendelea. Yale tuliyozungumzia ni kwamba imekamilika kwa ajili ya utayari wa kujengwa, lakini haya yanaendelea. Na tunafanya manunuzi ya takriban kilomita 5327 na madaraja 7. Tunafanya manunuzi ya upembuzi yakinifu kwa ajili pia kama maandalizi ya kujenga kwa kiwango cha lami. Na pamoja na hayo niliyoyataja ya mambo mengi yanaendelea, lakini kuna jumla ya miradi takriban 38 imekamilika katika kipindi hiki, na miradi hiyo imetekelezwa katika mikoa 17. Mikoa ambayo miradi hiyo imekamilika ni mfano kama mkoa wa Arusha, mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, Geita, Iringa, Katavi, Kigoma, Mara, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Njombe, Rukwa, Ruvuma, Songwe, Tabora na Simiyu. Miradi hii inahusisha madaraja, viwanja vya ndege na madaraja makubwa kama nilivyosema, ambapo kama nilivyotangulia kusema awali takriban kilomita hizo 1198 zimekamilika, ndio hizo iko katika hiyo mikoa na iko katika hiyo miradi, lakini pia na madaraja hayo 9 ni miongoni mwa ile niliyozungumzia ambayo imekamilika katika hiyo miradi ambayo nimeitaja 38 katika mikoa 17 na viwanja vya ndege 7 hali kadhalika. Baadhi ya barabara zilizokamilika katika kipindi hiki tunachozungumzia ni barabara ya Waso Sale kilomita 49, kituo cha forodha cha Vigwaza, upanuzi wa barabara ya Moroko Mwenge. Kazi zilikamilika katika kipindi hiki, pia baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zinaendelea, na kuna barabara ya Usesule Komanga kilomita 115.2, na kuna Komanga Kashinde, na kuna Kashinde Mpanda, Mpanda Kibo Simbili, Kidahwe Kasulu, Nyakanazi Kibondo, makutano ya Nduta kwenda Kabingo, sehemu inaitwa Makutano katika mkoa wa Mara kwenda Nata, na kuna Chunya Makongorosi, kuna Kikusi Ipinda Matema, kuna Rudewa Kilosa, Mtwara Mnivata, Maswa Bypass, kuna Bulamba Kisorya, Lusitu Mawengi, Sabasaba Sepuka Ndago Kizengo mkoa wa Singida, Moranga Makete mkoa wa Njombe, Sumbawanga Matai Kasesia, Mpanda Isongole, Kazilambwa Chagu, Nyaua Chaya, Maswa Bariadi. Hizi ni baadhi tu ya barabara ambazo zimekamilika katika kipindi hiki, kiachilia mbali nyingine nyingi ambazo kazi bado zinaendelea. Pia madaraja 9 yaliyokamilika kama nilivyozungumzia ni yale makubwa ambayo inajumlisha daraja la Gerezani Dar es Salaam, daraja la Tanzanite, vyote vilikamilika katika kipindi hiki, daraja la Wami, daraja la Kitengule kwa Kagera, daraja la Kiegea Morogoro, vyote pia vilikamilika katika kipindi hiki kutokana na kazi zilizokuwa zinaendelea katika kipindi kilichopita. Ruaha kuna barabara, kuna daraja la Ruhuhu mkoa wa Ruvuma, na kuna daraja la Mpwapwa na daraja la Msingi mkoa wa Singida. Na kuna madaraja mengine yanayoendelea ambayo yako katika hatua nzuri za kukamilishwa, maendeleo yake ni mazuri, pia ni madaraja makubwa na ni madaraja pia mengine ni ya mfano ambayo ni icon kwa nchi yetu. Kuna daraja la Pangani, kuna daraja la Gongo Bridge au JP Magufuli kwa jina lake lilopewa, na kuna Lower Mpigi, na kuna daraja la Mbambe na daraja la Simiyu. Pia tuko katika hatua za maandalizi makubwa ya mwisho ya kujenga pia madaraja mengine makubwa, daraja la Godegode Na Mtera mkoani Dodoma, kuna daraja la Ugala, kuna daraja la Kamshingo, Kiabakoba na Kalebe mkoani Kagera, kuna daraja la Bujonde na Bulome na Ipyana mkoani Mbeya, kuna Chakwale, Nguyami, Mkundi, Mjonga, Doma, Mpondoa mkoani Morogoro, na kuna daraja la Loa Malagarasi mkoani Kigoma, daraja la Sanga mkoani Songwe na daraja la Kilambo mkoani Mtwara na Chemchem Singida. Hizo pia ziko kwenye hatua za juu za maandalizi kwa ajili ya ujenzi. Pia kama nilivyosema, takriban mwaka 2017 pia tulipewa jukumu la kusimamia ujenzi wa viwanja vya ndege. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viwanja 7 vimekamilika, ikiwepo kiwanja cha Julius Nyerere, kazi zilizokuwa zinaendelea zimekamilika, na uwanja wa Mwanza, na uwanja wa Mtwara, na uwanja wa Songea, na uwanja wa Songwe ambapo kazi iliyofanyika ni ya njia ile ya kurukia ndege au runway, na pia katika uwanja huo huo pia imefanyika kazi ya kuweka taa za kuongozea ndege. Na miradi 8 pia viwanja vya ndege inaendelea, ikiwepo uwanja wa Msalato mkoani Dodoma, uwanja wa Iringa, uwanja wa Musoma, uwanja wa Tabora, Shinyanga, Sumbawanga mkoani Rukwa, Kigoma na Moshi mkoani Kilimanjaro. Hiyo nilizungumzia ilikuwa ni miradi ile mikubwa ya ujenzi na upanuzi wa barabara. Lakini sambamba na ujenzi na upanuzi wa barabara na madaraja, pia kwa kipindi hiki tumeendelea kufanya kazi za matengenezo ya barabara ili kuzifanya barabara hizi zilizopo ziweze kupitika vizuri kwa nyakati zote za mwaka, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu takriban wastani wa bilioni 411 kila mwaka zimekuwa zinatumika kuwalipa wakandarasi kutekeleza kazi mbalimbali za matengenezo katika mikoa yote ya Tanzania bara. Na kazi hizi za matengenezo kwa 100% ya kazi hizi zimefanywa na wakandarasi wazawa, na hivyo kuimarisha na kuongeza ushiriki wa wazawa katika utekelezaji wa miradi ya barabara. Pamoja na kazi hizi za matengenezo kufanywa na wakandarasi wazawa kwa 100%, kazi kubwa za ujenzi wa barabara, kujenga barabara upya, asilimia kubwa zimekuwa zikitekelezwa na wakandarasi wa kigeni, kazi za ujenzi pamoja na usimamizi. Na kwa kutambua hilo, serikali imeweka jitihada mahususi katika kipindi hiki cha kuhakikisha kwamba inaimarisha ushiriki wa wazawa katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, ili pia kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali zinazotumika kwenye ujenzi wa miundombinu hii pia inawanufaisha wazawa. Na mikakati mbalimbali imewekwa ikiwa ni pamoja na kutenga 10% ya bajeti ya kila mwaka ya kazi za maendeleo kwa ajili ya miradi ya mafunzo kwa vitendo kwa wakandarasi, na kutenga angalau 30% ya bajeti ya maendeleo kwa ajili ya upendeleo mahususi wa wazawa katika utekelezaji wa miradi, na kutenga angalau 5% ya bajeti ya miradi ya maendeleo kwa ajili ya makundi maalum na ushiriki wa wanafunzi na wahitimu mbalimbali wa fani za mbalimbali zinazohusiana na majenzi ya barabara katika miradi, ambapo sasa tumekuwa pia tuna wakishamaliza tumekuwa na program kwa kushirikiana na Bodi ya Usajili wa Wakandarasi kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi za upendeleo za mafunzo ya wataalamu wetu hususan wahandisi na watu wa fani zingine ambazo zinahusiana na ujenzi wa barabara kushiriki katika miradi ili kupata mafunzo, na baada ya hapo tuna uhakika kwamba angalau tutakuwa na uhakika wa kujenga uwezo wa wazao katika utekelezaji wa miradi. Na mkakati mwingine pia ni kuendelea, pamoja na kuwa kazi za matengenezo zinafanywa 100% na wakandarasi wazao kama tulivyosema, lakini mkakati wetu ni kuendelea kuhakikisha kwamba kazi hizi zinaendelea kufanywa na wazawa. Lakini pia sheria ya manunuzi ya umma imerekebishwa hivi karibuni ili kuweza kuongeza ushiriki wa wazawa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi.
ambapo kwa sasa wigo wa miradi ambayo inatekelezwa na wazawa imeongezwa kutoka bilioni 10 zilizokuwa awali mpaka bilioni 50. Kwamba miradi yenye thamani hiyo basi itakuwa inapewa upendeleo maalum kwa ajili ya utekelezaji kwa kutumia wazawa. Na kazi nyingine mojawapo tumeifanya ni pamoja na kujaribu pia kuimarisha pia usalama na kupendezesha pia miji kwa kuweka taa za barabarani, ambapo wakala katika kipindi hiki pia imepokea fedha kutoka serikalini kwa ajili ya kuendelea kuweka taa za barabarani katika maeneo mbalimbali, na kazi hiyo imeshafanyika katika mikoa kadhaa ikiwepo Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Iringa, Kagera, Kilimanjaro, Lindi, Mtwara, Mbeya, Morogoro, Mwanza, Njombe, Rukwa, Shinyanga, Singida, Songwe, Tabora na Tanga. Hiyo ni mikoa baadhi tu ambayo kazi za kuweka taa zimefanyika na bado zinaendelea katika mikoa hiyo pia na katika mikoa mingine mbalimbali, na serikali itaendelea pia kutimiza pia hilo wajibu kwa ajili ya kuimarisha pia usalama wa utumiaji wa barabara, lakini pia kama nilivyosema kupendezesha miji. Ndugu waandishi wa habari, pia serikali imeendelea na hatua mbalimbali za kuhakikisha inatatua matatizo ya misongamano katika miji na katika barabara zetu. Hatua hizo ni pamoja na ujenzi wa barabara za mwendokasi, ambapo kwa sasa hivi kazi inaendelea katika awamu 6 zote za mwendokasi, ambapo serikali imepanga katika jiji la Dar es Salaam kutekeleza barabara za mwendokasi katika awamu 6. Awamu ya kwanza kama mnavyofahamu ilikuwa ni barabara ya Kimara kwenda Feri ambapo ilikamilika, lakini sasa hivi kazi tena zinaendelea kwenye hiyo barabara kwa ajili ya kuipanua pia kuzidi kuongezea uwezo na kutatua changamoto mbalimbali za kiutendaji au za matumizi ya barabara zilizoonekana wakati wa matumizi ya barabara hiyo baada ya kufunguliwa kwa ajili ya kutumika na magari. Pia mradi mwingine unaendelea ni BRT awamu ya pili kutokea katikati ya mji kwenda Mbagala, ambapo mradi huo umeshakamilika kwa asilimia 99 na sasa hivi ni kazi ndogo ndogo zinaendelea kufanyika za kumalizia ili kwamba pia mwendokasi uanze kufanya kazi katika barabara hiyo. Awamu nyingine ni kutoka katikati ya mji kwenda airport na Gongo la Mboto, ambapo kazi pia zinaendelea na ziko katika asilimia nzuri ya utekelezaji wake. Awamu ya nne pia inaendelea kutokea katikati ya mji kwenda Mwenge na kwenda Ubungo, na pia kuna kipande kingine cha awamu hiyo hiyo cha kutokea Mwenge pia kwenda Tegeta. Pia kazi zinaendelea na tunategemea kwamba zitakapokamilika pia itatatua matatizo ya msongamano. Pia awamu ya tano imepangwa pia kwamba itaanza muda wowote kutokea Ubungo kwenda Kurasini au bandarini. Na hatua zingine pia zinachukuliwa sio katika jiji la Dar es Salaam tu, ila kwa baadhi ya miji mingine mikubwa ikiwepo Dodoma, ambapo Dodoma kazi zinazofanyika ni pamoja na ujenzi wa njia za mzunguko au outer ring road, ambapo sasa hivi kazi inaendelea katika ujenzi wa barabara ya mchepuko wa nje katika jiji la Dodoma ni takriban kilomita 112 katika loti mbili. Na kwa baadhi ya miji pia kwa ajili ya kupunguza au kuondoa msongamano katika eneo la katikati ya mji, tulikuwa tunajenga barabara zile za mchepuko za kusababisha mtu usifike mjini au bypass, na kazi hizo zinaendelea katika mikoa ya Songwe, mkoa wa Ruvuma na baadhi ya mikoa. Kazi hizi za kujenga barabara za mchepuko aidha zimepangwa kufanyika au kazi zimeshaanza. Katika kipindi hiki, ndugu wahariri na waandishi wa habari, pia kama tulivyosema, tulipata bahati mbaya katika kipindi cha mwaka huu, kipindi cha takriban mwezi wa 5, tumepata bahati mbaya sana ya kukumbwa na mvua za El Nino na kimbunga Idai, ambapo zimepiga sana sehemu kubwa ya nchi yetu, ikiwa ni pamoja na nchi zingine, lakini sisi tunazungumzia nchi yetu kwa sababu nchi yetu ndio ambayo sisi tuna inatuhusu kwa maana kwa hatua, lakini jambo hili lilipiga pia nchi zingine za jirani, Kenya, Uganda zilipata matatizo haya vile vile. Lakini tunashukuru kwamba Serikali ya awamu ya sita pamoja na tatizo hilo, lakini ilikuwa imara katika kuhakikisha kwamba barabara zinapitika hata kama kutakuwepo na changamoto kidogo ya upitikaji kwa muda mfupi, lakini hatua za haraka na za dharura zilichukuliwa kuhakikisha kwamba mawasiliano yanarejeshwa na shughuli za kiuchumi na za kijamii kuendelea kama inavyotakiwa. Na kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mawasiliano katika sehemu zote yako mazuri, japo kazi zinaendelea za marekebisho, na serikali imetoa kiasi cha dola milioni 325, takriban bilioni 800 takriban, kwa ajili ya kuendelea kuimarisha maeneo yote ambayo yamekuwa ambayo yaliathiriwa na mvua hizi za El Nino pamoja na kimbunga Hidaya, hususan kwa madaraja. Na pia katika kipindi hiki pia daraja la Jangwani limeshasanifiwa na mkataba wake wa ujenzi unategemewa kusainiwa wakati wowote. Hizi ni katika hatua za kujaribu kutatua changamoto za madhara ya mvua. Serikali imejipanga katika kuhakikisha kwamba inaendelea kutoa huduma bora za usafiri na usafirishaji katika sekta ya barabara kwa kuhakikisha kwamba inakamilisha miradi yote ambayo inaendelea kwa sasa na yote ambayo serikali itaanzisha, na kuhakikisha kwamba barabara zote kuu na zile za kiuchumi zinajengwa kwa kiwango cha lami na zinaimarishwa. Tunafahamu kwamba nchi yetu inategemewa pia na nchi zingine kwa sababu ni lango kuu la kuingilia katika nchi ambazo hazina bandari, hususan nchi za maziwa makuu ya Malawi, Zambia, Congo, DRC, Burundi, Rwanda, Uganda na Msumbiji vile vile. Kwa hiyo serikali itaendelea kuhakikisha kwamba shoroba hizi zinazohudumia wananchi wetu pamoja na nchi za jirani zinaendelea kuimarishwa na kutengewa fedha ya kuziimarisha, ikiwa ni pamoja na kuziongezea uwezo ili ziweze kutoa huduma bora kwetu sisi na kwa jirani zetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga kuendelea pia kufanya matengenezo ya barabara kama ambavyo nilionyesha kwamba wastani wa fedha zilikuwa zinatumika kila mwaka kwa miaka mitatu. Serikali imepanga kuendelea kutoa fedha na kutekeleza matengenezo ili kwamba kuhakikisha barabara zinapitika vizuri nyakati zote za mwaka, hususan sehemu korofi. Na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba inaongeza ushiriki wa wazawa katika utekelezaji wa miradi ya barabara. Na baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha kwa kusema tumetekeleza kwa kishindo, tunasonga mbele na kazi iendelee.